Promover TV, a home of testimonies.
Mama mchungaji alinisimulia kuhusu kukatazwa kusuka. Hata mimi mwenyewe wakati niko naomba, nilikuwa nina mchungaji anatuambia mwache kusuka ni dhambi. Sasa nafika usiku nasuka mabutu, nasuka kwa uzi na raza ili nywele zinyoke ziwe vizuri. Lakini usiku nilipokuwa naomba nilisikia mtu anashika hivi kisuko cha kwanza hivi kitu anavuta hivi kwa kurudisha nyuma. Nikaamka nikatazama, nilipokuwa nimepiga magoti kitambaa nikakuta kama hapo, nikarudisha kichwani nikafunga. Lakini nilipofunga kichwani tu, mara ghafla mikono ilishika visuko vyote viwili hapa na hapa, ikavuta hivi kwa kurudisha nyuma. Nikasema Yesu nisamehe. Nilipoachiwa nikachukua kitana nikatana zile nywele, nikamaliza kuzichana vizuri, nikaendelea na maombi. Tangia hapo hata mimi sijawahi suka tena, nilionywa kwenye maono ilitokea hivyo.
Hata mabutu
Sijawahi suka nywele zangu hizo, wapendwa watazamaji.
ulikatazwa, kwa hiyo kusuka hata nywele za kawaida kabisa.
Nilikatazwa na nilikuwa nasuka, nilikuwa na saluni wakati naokoka, lakini niliendelea kukatazwa na mchungaji nisisuke, bado nikakataa, nikawa nasuka mabutu nywele zinyoke, na yale mabutu nikakatazwa kabisa. Mpaka leo sijakata nywele, nywele zangu ni hizo unazoziona, wala siweki dawa.
Sawa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaendelea wanasema pengine ni kawaida, wanatamani kuweka tu nywele za kawaida zisiwe tu na dawa, lakini wanasuka, unawashauri vipi?
Mimi nilipewa ujumbe na Bwana kwamba tusinyamanze, tuambie mlango wa paradiso hawawezi kuingia na vikuku vya rosemary. Heleni wasiweke kwenye masikio, rasta wasisuke, visuko vya kawaida wasisuke, kila chochote kwenye mwili. Mwili wa mwanamke unavaa mavazi ya kustiri. Akanipeleka katika kitabu cha Timotheo 1 mstari wa 17 hivi kwamba wanawake na wavae mavazi ya kustiri, si kwa kusuka nywele. Kwamba niwaambie wakina mama wavue vikuku vyote, wanawake wasivae suruali. Wanawake, yani mwanamke unapaswa kuwa mama wa nyumbani, ukavaa mavazi ya kujistiri, nguo yenye mikono mirefu, ukaficha mabega yako, sio na mabega wazi, maana kila mwili wa mwanamke una vishawishi. Kwa hiyo nikapewa mavazi kwamba tuvae nguo za kujistiri. Mimi hata nyumbani sifungui kitambaa, kinakaa kichwani. Nywele ni hivyo hivyo nazitengeneza hivyo na vinaziweka hivyo, naweka kitambaa, natembea hivyo kanisani. Kwa hiyo ndivyo nilivyo hivyo. Nimepewa kuonya kwamba yoyote ile ambaye anasuka nywele za kawaida hawezi kuingia mbinguni. Ile njia wanayoisuka hivi ni mlango, ni pale unapoona nyoka kwenye tumbo lake la mbele hapa. Kwa hiyo ni alama ya nyoka, mambo ya rosemary.
Mambo haya yamekuwa yakichanganya sana. Kuna mtu mwingine anasema tunaambiwa kusuka ni makosa, lakini pia bado kukata nywele pia mwanamke bado ni makosa. Sasa wafanyeje sasa ili kubaki kumpendeza Mungu, kukaa kwenye njia ambayo ni sahihi? Kama kusuka sio sahihi, kukata nywele sio sahihi, afanye nini? Unaweza ukamshauri nini?
Mpendwa mtazamaji, nywele hizi unaweza kuzifua vizuri, yani kuzitengeneza vizuri kwa sabuni ya Omo, ukatumia mafuta ya nazi. Hizi nywele zako ukazinyosha kwa kitana, ukazifunga hivi hivi nilivyofunga, nywele zako zinakaa zikiwa safi. Hata kama ni za kipilipili ya aina gani, zitapendeza, zitakaa zimependeza. Kwa hiyo mimi natumia mfumo huu, sabuni ya Omo, naogesha kichwa, nachukua mafuta ya nazi napaka, naachana, nanyosha hivyo, nafunga kitambaa changu, naondoka hivyo. Kwa hiyo hizi nywele zangu ziko hapa kichwani, sikati, sisuki, lakini zinaendelea kurefuka hivyo zilivyo nilivyoziona na jinsi Mungu alivyonipa nywele hizi.
Nikiwa mdogo, maana nilipofikia kwenye wakati sijaokoka nilikuwa naweka na jancho na nini kubadilisha nywele za asili, kwa sababu hii mvi nimetoka nayo kwenye ukoo wa baba yangu, alikuwa na mvi mwingi. Kwa hiyo nilikuwa nasoma shule, mvi zipo kidogo kidogo, baadaye zikaenda zikawa nyingi. Sasa nilipookoka, nilipozuiwa vyote na nilipo Roho Mtakatifu aliponionya kabisa, nikaacha kabisa, mpaka dakika hii nywele zangu ziko vizuri.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.
Wito wangu ni jukwaa la watumishi wa Mungu wakielezea vile ambavyo waliitwa kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji
Sasa imagine unaendesha gari ya abiria, alafu unasikia sasa ni wakati wako wa kusimama.
Kwa maana ulikuwa ni dereva wa mabasi.
Ya, nilikuwa dereva. Nikawa nasikia yani ile hapo na abiria, alafu unasikia sauti unawatoa Muleba unakuja Geita.
Hapo umepakiza abiria. Unawatoa Muleba.
Sasa unashangaa kwamba unaanza kusikia sauti wakati unaendesha gari kwamba sasa ni wakati wa kusimama kunitumikia.
Siku moja nikaona maono. Maono sasa haya ni maono. Nikaona mwanga mrefu sana, mwanga mkubwa sana umetoka juu mbinguni. Usijue kwenye usingizi, mbinguni. Umeenda mwanga mrefu kabisa.
Ile inaenda alfajiri ile, nataka unitumikie. Alikuwa ni Mungu ananiita, nataka unitumikie. Nilipoamka kwenye usingizi nikaanza kuwaza sana, hii sauti imetoka wapi? Nimelala peke yangu, hakuwepo na mtu. Nataka unitumikie, nataka unitumikie. Karibia mara ngapi? Mara tatu.
Sauti niliyoisikia mimi, anaona mara nyingi ya kujifunua kwa mtu, lakini mimi alisema tu kwa sauti ya kawaida tu, alafu nikasikia amani ndani ya moyo wangu kwamba ni Mungu anazungumza na mimi.
ni kila siku ya Jumatano na Jumamosi kupitia chaneli yako ya Promover TV. Wito wangu. Hili ni jukwaa la watumishi wa Mungu.